Mheshimiwa Waziri Mkuu, bahati nzuri na mimi ni mbunge wa Nyanda za Juu Kusini na mkoa wa karibu wa Songwe ambao sisi tumezaliwa kutoka mkoa wa Mbeya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikuhakikishie jambo moja. Mara ya mwisho nilifanya ziara hapa na Mheshimiwa Spika mwenyewe katika jimbo lake, tulizunguka katika baadhi ya maeneo, lakini kazi nzuri ambayo imefanywa na serikali ya awamu ya sita, wananchi wa mkoa wa Mbeya pamoja na jimbo la Mbeya mjini ni mashuhuda wa kazi nzuri iliyofanyika kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI. Hilo vijana wanaweza kuthibitisha. Uongo kweli? Tumejenga shule za kata na baadhi ya shule za kata mimi mwenyewe tulikwenda kuzindua na Mheshimiwa Spika na kupanda miti. Tumeleta fedha kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya na hata kwenye elimu, hata mwaka huu tumeleta fedha nyingine kwa ajili ya kuongezea madarasa 13 yenye thamani ya milioni 260 ili kuhakikisha wanafunzi wote ambao wamechaguliwa wanajiunga, na wengi wameshaanza kuenda kujiunga na shule. Na jambo la upande wa barabara tumefanya hivyo, tumeleta fedha nyingi katika mji wetu huu wa Mbeya, lakini yote hii ni kazi nzuri inayofanywa na Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa Mbeya mjini. Sisi wabunge wa Nyanda za Juu Kusini tumeahidi jambo moja, tutaleta kura za kutosha za Chama cha Mapinduzi kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda katika uchaguzi ujao. Lakini tumeahidi tutamlinda Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa ndiyo ngome, na spika ataendelea kuwa mbunge katika uchaguzi unaokuja. Nguvu hiyo tunayo, uwezo wa kusema tunao, hoja za kuzijibu tunazo, lakini kubwa kuliko yote, Mama Samia amejibu matatizo ya wanambeya na Tanzania kwa ujumla kwa vitendo. Kwa hiyo hoja ipo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, nisikuchoshe kwa sababu bado una kikao kikubwa. Mimi nikushukuru, tunakukaribishe sana Mbeya. Mbeya iko salama. Spika Tulia oye! Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.